Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba hajaumizwa na mahaba ndindindi yalikuwa yanafanyika pale Mlimani City kati ya Zuchu pamoja na Simba. Unaambiwa kwamba wala haijamstua sana, haijamstua kabisa, na inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine ni kwamba inawezekana kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa ameamua kufanya vile kwa ajili ya kuweza kumuumiza roho, lakini Tanasha wala hajaumizwa na kitu chochote, ndio kwanza ameendelea na mambo yake, na pia tunaona ameweza kuponda hata watu wanaosherehekea Valentine. Mtu anakuwa mad, anakuwa crazy anakuwa akiendelea na mambo yake, au sio? Na pia tunaona kabisa kwamba amekataa kabisa kwamba kuipa airtime hiyo Valentine ya siku ya jana, au sio? Na pia inasemekana kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine ni kwamba alikuwa ameplani kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya Zuchu, lakini sasa kwa ukubwa ule ni kwamba Mama Dangote amekataa. Mama Dangote amekataa, kwa maana yake ndoto yote ya Zuchu, maskini ya Mungu, haikuwa vile alivyokuwa amepanga, na wengine walitegemea kuona pengine jambo kuwa zuri, pengine kuvalishwa pete, lakini wala hakuna jambo lolote ambalo limeonekana kutokea pale Mlimani City. Sasa basi unaambiwa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch wala hajaumia, au sio? Wala hajaumia kuona kwamba Zuchu yuko pamoja na Simba. Yeye hajaumia kabisa na anaona kabisa kwamba waendelee tu na maisha yao, kwa sababu yeye inasemekana kwamba wala hana wasiwasi wowote, au sio? Na pia inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch ana mind her own business, au sio? Ana mind her own business, lakini mwisho wa siku tunaona ni kwamba wala hajaumizwa sana na mambo ambayo yanaendelea, au sio? Usiku wa Zuchu ulikuwa ni mzuri sana. Kuna mambo mengine ambayo yalikuwa yanaendelea taratibu, lakini pia tunaona familia nzima iliweza kufika pale, lakini sasa tunaona kuna kitu kwa hadi kitu kimoja, kuna dada mmoja alikuwa amevaa nguo huku zikiwa zinawakawaka, kitu ambacho wengine walikuwa wanajiuliza kwamba haya ni mahaba ya wapi, au sio? Haya, lakini pia tunaona watu wa karibu wamezungumzia kuhusiana na jambo ambalo lilikuwa linaendelea kati ya Zuchu pamoja na Simba. Alisita kusema kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba hawezi kumuoa Zuchu. Yani hana vigezo hivyo. Yani maanake hadi watu wa karibu wanasema kwamba Zuchu bwana hawezi kuolewa na Simba kwa sababu hana ule mvuto ambao kwa namna moja ama nyingine ulikuwa pengine kama Tanasha au vipi, au sio? Au labda Zari. Tunaona kabisa kwamba muonekano wa Zuchu bado kabisa hawezi kuvaa viatu vya Zari, au sio? Hawezi kuvaa viatu vya Zari hata kidogo. Na pia tunaona hii Zari ameonekana kumchukua jamaa mmoja, tunaona wamekuwa pamoja na kwa namna moja ama nyingine wameonyesha mahaba yao ndindindi public kabisa, na pia kwa namna moja ama nyingine wamesherehekea vizuri zaidi. Naweza kusema kwamba Diamond Platnumz bwana akapigwa matukio ya kutosha. Kapigwa matukio ya kutosha na ndo hivyo. Kwa hiyo manake kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, Tanasha amesherehekea sikukuu ya Valentine akiwa nyumbani pamoja na familia yake, na inaonyesha kabisa kwamba wala hajawa na mambo mengi kihivyo ambayo yangeweza pengine labda au sio bwana, kwa namna moja ama nyingine, au sio, pengine labda kusherehekea labda na bibi wake, au sio. Lakini sasa kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Tanasha ameweza kuponda hiyo sherehe, na kusema kwamba sherehe hiyo kwa namna moja ama nyingine ni ya watu ambao wanasherehekea ambao ni wapumbavu, au sio? Na inasemekana kabisa kwamba sherehe hiyo Inawezekana kwa watu ambao hawajifahamu, hawajitambui, ambao hawajitambui ndio wanaosherehekea kwa nguvu zote, au sio? Na unajua wengine wanaweka promise, wengine wanavalisha wengine pete. Ni jambo zuri, ni jambo la upendo, lakini sasa yeye inaonyesha kabisa kwamba yuko free soul kabisa, yani moyo wake uko safi kabisa, manake hana makando kando yoyote na wala haijamstua. Ukisikiza vizuri nyimbo ya Harmonize hainistui, ndivyo Tanasha Donna kisha anasema kwamba wala halijamstua tukio zima. Pengine Diamond alikuwa amejaribu kumuumiza Tanasha kwa staili hiyo, lakini imeshindikana. Sasa leo ameamka na kuweza kufuta picha ya NJ, kitu ambacho kinaonyesha pengine labda kuzidi kuchanganya hasira za Tanasha, pengine kuweza kumfanya Tanasha aweze kuumia, na kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba Tanasha ameamua, yani anafanya hivi Diamond ili kuweza kumfanya Tanasha aweze kukasirika, na baada ya kukasirika maana yake kwa namna moja ama nyingine itasababisha kuweza kuwa na hasira, na pia inaonekana kabisa kwamba anataka kumuumiza zaidi Tanasha. Yani maana yake kuna ugomvi kati ya Tanasha pamoja na Simba, ni ugomvi mkubwa sana, au sio? Na inasemekana kwamba Diamond Platnumz inamaanisha kabisa kwamba bado ana hasira na Tanasha, pengine kuna ugomvi ambao unaendelea. Kwa hiyo anafanya hivi kwa ajili tu ya kumpa wivu Tanasha na vitu kama hivyo, lakini inaonekana Tanasha bado halijamgusa zaidi kuweza kufanya kitu kama hicho, au sio? Na pengine labda kukasirika au kufanya hivi au kufanya vile, lakini sasa inasemekana kwamba Tanasha wala hajastuka kabisa. Diamond Platnumz kama anataka kuendelea na Zuchu basi aendelee naye, na inaonekana kabisa kwamba Tanasha ameweza kuwapa baraka zote, waendelee na maisha yao kabisa, na baada ya kuendelea inaendelea kabisa na mapenzi yao. Kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch yeye mwenyewe inaonekana kabisa kwamba pengine labda inawezekana akawa na maisha yake mengine na pia kutengana na Diamond moja kwa moja. Kwa hiyo Diamond inawezekana akajisababishia pengine kumkosa Tanasha Donna Oketch jumla. Dondosha maoni yako, kama ni mara yako ya kwanza basi nakukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Tutakuwa tunapata habari zote za wasanii.